Umoja wa Mataifa umewashauri vijana waliopo shuleni kujitambua na kuchangamkia fursa na ujuzi mbalimbali ili waweze kujiongezea kipato. Akizungumza na wanafunzi wa shule ya sekondari Mtwara Ufundi, afisa habari wa Umoja wa Mataifa nchini Stella Vuzo amesema kuwa nguvu kazi ya taifa ni vijana, hivyo wanapaswa kujitambua na kujiwekea malengo husika. Martina Ngulumbi ameandaa taarifa hii kutoka mkoani Mtwara.
Wanafunzi wa shule ya sekondari ya Mtwara Ufundi iliyopo wilaya ya Mtwara mkoani humo wakipatiwa mafunzo na shirika la Umoja wa Mataifa UN kuhusiana na malengo endelevu ya dunia na namna vijana wanaweza kujitambua. Akitoa elimu hiyo, afisa habari kitengo cha UN Stella Vuzo amesema vijana waliopo shuleni wakipatiwa elimu ya kujitambua wataweza kuchangamkia fursa na hatimaye kujiongezea kipato.
Tumetembelea vijana katika hii shule kwa lengo la kuwaelimisha kuhusiana na malengo endelevu ya dunia na jinsi gani wao kama vijana wanatakiwa wajitambue na watambue kwamba ndani ya hayo malengo endelevu kuna fursa ambazo wanaweza wakazifanyia kazi wakiwa bado vijana. Tunafanya hivi kwa sababu nguvu kazi kubwa ya Tanzania kama nchi mwanachama wa Umoja wa Mataifa ni vijana. Tunasema zaidi ya asilimia 65 ya idadi ya watu ni vijana. Kwa hiyo inabidi wajitambue kwamba wao ndio watakaosaidia haya malengo kufikiwa kwa urahisi kabisa.
Kwa upande wao, wanafunzi walioshiriki mafunzo haya wamelipongeza shirika hilo kwa kuwapatia elimu ambayo wamesema itakuwa dira katika maisha yao.
Kwa mfano, kama ukiwa umesoma shuleni kama hapa, unavotoka hapo unavoenda mtaani, unaenda unatafuta kazi za maana, na unaweza ukafanya kazi yako mwenyewe au ukaajiriwa.
Katika malengo yote 17, malengo ambayo yamenigusa mimi ni lengo la kwanza ilikuwa ni usawa wa kijinsia, ambako tunaona katika miaka ya zamani wasichana wengi walikuwa wanazuiwa kwenda shule, lakini katika sasa hivi tunaona mwamko mkubwa, wasichana wengi wanaenda shule, na pia katika ofisini walikuwa wamejenga dhana kwamba hakuna mwanamke ambaye ataweza kumwajiri mwanaume, ila sasa hivi katika ofisi nyingi mabosi wengi ni wanawake.
Umoja wa Mataifa umejiwekea malengo endelevu ya dunia 17 ikiwa ni pamoja na kupambana umaskini, utunzaji wa mazingira pamoja na elimu inayohusiana na masuala ya afya. Nikiripoti kutoka Mtwara, Martina Ngulumbi, TBC.
Naibu Waziri Ofisi ya